As we are praying,
Yes.
two angels came down here.
Yes.
And they were talking to me.
Yes.
Then they drew my attention to someone in this service.
Yes.
So I went to this person.
Yes.
This person is a man.
Yes.
Then the angel told me, One of the angels that was talking to me, told me saying,
Yes. Yes. Yes.
this man has the same name with the person you have read in the Bible.
Yes.
And I was asking myself, which name has I talked about in the Bible? Then the angel said, the book you have read.
Yes.
The book you have read.
Yes.
Then the angel asked me, ask him what is his name.
Yes.
Are you hearing me?
Yes.
The angel asked me, ask this gentleman, what is his name?
Yes.
Is his name not in the book that you have read?
Yes.
Then I asked this man his name.
Yes.
Then I saw a woman crying after I asked this man the name.
Yes.
This woman that is crying is saying,
Yes.
we wanted to push him to the hospital so that he gets operated on, so that we kill him.
Yes. Yes. Yes.
But it didn't work as we had planned.
Yes.
So I'm wondering, I asked, what were you supposed, I asked this woman, what were you supposed to operate on him?
Yes.
And I heard what the woman said. This is why I'm telling you, altars are wicked.
Yes.
Somebody's here and there is an altar saying they will never succeed.
Ndio.
The angel of God was talking to me about this man, sir. Can you give this man a microphone? Let him act as an angel. Give him. Ask him, what is your name?
What is your name?
My name naitwa Matthew.
His name is Matthew.
Matthew.
Celebrate Jesus. Celebrate Jesus.
We read from which book?
The book of Matthew.
Was the angel right?
Yes, sir.
Yes.
Amen.
Celebrate Jesus.
I didn't know, I was just confirming if the angel was right.
Yes.
Kuna mwanamke analia, walikuwa wamekurushia ugonjwa uende ukatwe na kisu ukufie huko. Na hii huyo mama anasema walikurushia hiyo ugonjwa ndio usikuwe na mwanamke karibu na wewe.
Yes.
Oh, pata baba Rita Bosa yaba Lima Konta, walikuwa nataka ukakatwe sehemu ya mwili kisu.
Yes.
This woman is still crying.
Yes.
Because from the look of things, the woman knows this gentleman is being delivered today.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Celebrate, celebrate Jesus.
Woo!
And the woman is crying with the two kids, one on the right and the other one on the left. I don't know why this woman is crying with two children.
Yes.
Do you have children, sir? Uko na watoto?
Aongea Kiswahili. Niko na watoto.
Uko na
Niko saa hii iko na vijana wawili niko naye nyumbani.
Watu vijana wawili. The clap for Jesus of Nazareth. Huyu mwanamke analia na watoto wawili. Hao watoto wawili wenye analia nao ni watoto wa huyu.
Ndiyo.
Analia akisema hawa wanamuita baba kwa nini?
Ndiyo.
Hawa wanamuita baba kwa nini?
Ndiyo.
Na kuna kitu ingine amesema, na kwa sababu ya heshima ya wewe kama mzee na hawa, siwezi taja hiyo. Unless you talk to me privately, I will tell you what that means, because it's true what is saying about these two children. I cannot say it here because you are an old man and because of the dignity of you, you are a person of a man.
Amen.
Maybe if you are wise, you can take it, but I can't say it. I can't say it because those who have the spirit of discernment and revelation and prophecy are wise.
Yes.
Two children. She's crying, saying, why are they calling him Baba?
Baba.
Huyo mwanamke anasema yeye ndiye alisababisha bibi akakuacha. Na from that day anasema kila mwanamke mwenye amekuja karibu na wewe lazima waondoe.
Yes.
Lazima waondoe. Is your wife with you?
Bibi yangu mama ya hiyo watoto hayuko nyumbani.
Alienda.
Alienda.
Alikuacha.
Aliniacha.
Kobasaka. And you're not clapping for the Spirit of God. If you can stand up, please do so.
Yes.
Usiwe mnyonge sana kwa uwepo wa Mungu. Ambia jirani tuko kwa vita.
Tuko kwa vita.
Mwambie ongea na magoti yako.
Ongea na magoti yako.
Sasa wewe unachoka magoti unakaa, na mimi ninaelekea 76 and I'm standing up.
Kwa karibu 80.
Look at this young man. These kids. Huyu mwanamke analia, alitaka uende ufanyiwe operation, lakini mbona ulikuwa unadungwa dungwa tu na ufanyiwe operation? Analia akisema hivyo. Alikuwa anataka ufanyiwe operation nini? What is the problem?
Sasa operation sijui alikuwa anataka nifanyiwe basi operation gani?
You didn't have any problem or don't have any problem that wanted you to be operated on?
Kuna shida ambaye niko naye katika mwili yangu. Lakini hata baba yangu alikuwa ameipata. Kwa hivyo hiyo ni mambo kama ni mrefu kidogo.
Ilitoka kwa baba yako? All right. Baba yako alizaa watoto wangapi?
Baba yangu ako na watoto 6.
Watoto 6. Bota masakaba. I get you. Nimeona mahali anasema usitaje hapo, nishaiona. Opa kota basaya. Naona kama 1 2 3 4 5 6 7. 7 years. 7 years. 7, 7, 8 there. 7 years. Usitaje hiyo shida. Hii shida umekuwa nayo kwa muda gani?
Ilinianza kutisha mimi kama kutoka 1992. Ni zamani sana.
Okay.
Lakini sasa imekuja kuonekana kati ya hizi miaka 10 na kitu mpaka sasa.
Nasema kuna Hii place imefura.
Kujionyesha.
Hii place imefura. Nimehesabu mpaka 8 years. Sasa imefura ya kuonekana.
Hapo ndio imezidi sana.
Miaka 8. Obatoba sayaba. Na ni kwa sababu huyu mwanamke analia. Na ni mtu wa kwenu. Ni mtu wa kwenu. Uko na bibi sahi?
Saa hizi tuseme niko naye mwenye tunakaa naye, hata nimemleta hapa, tuko naye hapa.
Unaishi na yeye?
Tunaishi na yeye.
Oh, makadaba.
Tuko naye hapa.
Uko wapi wewe mwenye unaishi na yeye?
Ako hapa, atajitokesha kama Basi ananipenda.
Jitokeze. Yuko wapi? Eh? Kama?
Kama bado ananipenda.
Kama unampenda jitokeze.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Come. Kuja. Come. Ah, basi anakupenda amejitokeza. Ah. Wewe ni bibi yake. Ha?
Yeah.
Ha? Okay. Hiyo kitu nimesema unaijua? Usitaje. Hiyo shida nimesema unaijua?
Ah.
Haujui?
Jui sana.
Okay. Anajua hiyo shida mzee? Kuja. Hiyo kitu anajua?
Ah, namficha hawezi akajua kwa haraka.
Oh, umemficha hiyo kitu. All right. Ambia jirani usicheke, ni ugonjwa.
Usicheke, ni ugonjwa.
Hata yeye hapendi.
Fanyika hivyo. Hata wewe ulikuwa umeolewa. What happened? Nini ilifanyika na hii ndoa ya kwanza?
Kitu alifanya mimi nitoke kwa nyumba yangu ni mtoto aligonjeka.
Mtoto wako aligonjeka? Nini mkono?
Mkono.
Iko na nini mkono?
Kinonda.
Kidonda. Sasa wakati mtoto aligonjeka alikuacha ama wewe ndio ulitoka?
Ni mimi nilitoka.
Wewe ndio ulitoka hapo? Okay.
Nilienda kutafutia dawa nikapona.
Unapenda huyu? Unapenda huyu? Unaishi na yeye? Okay. Na wewe pia ni hatari. Umeficha?
Sasa utaweza kupayuka.
Okay. Sawa kabisa, hakuna neno. Nataka nisaidie. So but hata kama sio hiyo, umekuwa tu na magonjwa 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 magonjwa.
Sina ugonjwa ingine mimi.
Ni hiyo tu ninakuhangaisha.
Hiyo tu na iumi.
Eh?
Na iumi.
Haikumi.
Haiumi, kwa hivyo hata siwezi fadhaika hata kazi yoyote mimi nafanya. Yote aina yote.
Kuna wakati ilikuwa inapita kama kitu inachoma.
Kwa bahati mbaya mbaya tu hata huwezi kumbuka tena.
Ilikuwa inapita kama kitu inachoma hapo, kama kitu inachoma.
Iko wakati ilikuwa inastuka zamani, ilikuwa hata inanibidi niende hospitali. Alafu kufika hospitali huko inazima. Kutumia tu sindano moja ama dawa kidogo inazima.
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 Daktari alikuwa anasema nini?
Sasa daktari alikuwa anasema sasa ni venye tu utaweza pewa dozi. Sasa hiyo tosha. Sasa na wewe urudi huko na umepona.
Sasa hiyo wakati ulikuwa unaenda ilikuwa inachoma na inakuwa kubwa.
Ilikuwa inachoma inafura kwanza hivi.
Aha. Kino kidungwa
Na inauma mbaya hata huwezi kwenda hivi.
Inauma mbaya.
Hata kukongesha mguu.
Si umetoka kusema ilikuwa iumi. Ametoka kusema aje? Ilikuwa haiumi. Unataka Mungu afanye nini?
Ningependa aniponye kabisa.
Unapenda akuponye?
Eh?
Ungependa akuponye?
Kabisa. Sababu hiyo ni shida. Baba yangu alifanyiwa operation aina hiyo, na sasa yake sikuwa najua yake imekuja aje kama hii yangu ama hapana, na hayuko hai.
Yeye alifanyiwa operation na alikufa.
Na ni kitambo.
Umesikia chenye yule mwanamke alikuwa analia?
Yes.
Ampeleke afanyiwe nini?
Operation.
Ndio afanye nini?
Ayamende huko.
What can we do to break this altar? It happened to your father, it's happening to you, it's a pattern, it's an altar. What can we do? Do we plan and break it or what do we do?
Kiswahili tu ndio huwaga mimi nafahamu sababu.
Na, kuna hii madhabahu, hii kitu inakukula ni kitu ya kwenu. Ndio maana ilikula baba yako na sasa inakukula, alafu kesho ikule mtoto. Tufanye nini tuvunje hii madhabahu? Tujipange, tutafute tarehe tuvunje hii madhabahu ama unatakaje?
Ningependa hivyo sababu hata mimi nilipenda tu kama hivyo. Sasa tumeonana. Naona ni kuanzisha kazi sasa, imeanzishwa na imejionyesha.
Okay.
Mimi niende nyumbani.
Alafu rudi hapa tuvunje hii altar.
Alafu nirudi, nitarudi tuta.
Umesikia hiyo? Huyu mwanaume ni mzuri. Umesikia?
Yes.
Huyu mwanaume huyu Mungu atamtengeneza vizuri, apatie kila kitu yenye anataka. Sasa tulia hapa.
Yes.
Umesikia? Na mtoto wako ambaye ni mgonjwa, bado anagonjeka ama amepona?
Bado.
Bado ni mgonjwa. Get me a bottle of water, nipatie huyu ndiye aende mtoto apone ndiye ajue amekuja hapa. Nenda uoshe mtoto wako na hii, na hiyo kitu itapona kabisa.
Asante.
Wakati mzee anakuja hapa kufanya ibada yenu, mtaniletea hiyo testimony.
Amen.
Is that okay?
Yes.
Thank you.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.